Ugonjwa wa batobato unaosababishwa na virusi. Barani Afrika, mhogo ni mmoja wa vyakula muhimu kwa watu. Kukuza mihogo huwezesha wakulima na wazalishaji kupata pesa nyingi. Hata hivyo, mihogo inapopata magonjwa, manufaa kwa wakulima hupungua.
Fɛnnyɛtín élɔ un tun ɔ́, é kó bló sun 3 có un wá tun élɔ. Élɔ din ɔ́, sun 4 ɖíe bló é ɖe ɖo hwɛn jí e. É ká lɛ́ ɖo sísɔ́
Mimea hii ilipandwa miezi 3 kabla ya hii mingine, lakini ni midogo. Hata ikikaa mwaka mmoja zaidi ardhini, haitakuwa kubwa zaidi. Kuna ugonjwa unaozuia mimea kuwa na mizizi mikubwa. Mihogo isipokuwa mikubwa, hatupati pesa nyingi jinsi tulivyowekeza. Ni lazima tudhibiti na kuangamiza ugonjwa kabisa.
Fɛnnyɛ wú ɔ́, mǐ sɔ́ nɔ́ mɔ ǎ. Kwɛ́ e mǐ zán mǐ sɔ́ nɔ́ mɔ ǎ. É ma ka mɔ mɔ̌ ǎ ɔ́, perte nɛ́ nyí nú we nɛ́. Hǔn lě mǐ na bló gbɔn bó ná li azɔn élɔ sín kún, bó ná vívá kún tɔn bǐ dó ɔ́, é jɛ́n mǐ ná ba.
Mmea wa mhogo ukiwa na afya huwa na majani ya kijani kibichi bila alama zozote. Lakini katika mashamba yetu huwa tunaona majani ya mihogo yaliyo na madoadoa ya kijani kisichokolea au manjano. Wakati mwingine baadhi ya majani huharibika umbo na kuwa madogo. Hii inaonyesha kwamba mmea una ugonjwa wa batobato unaosababishwa na virusi. Mimea iliyoathiriwa huwa haina mazao ya kutosha. Katika video hii tutazungumza kuhusu ugonjwa wa batobato unaosababishwa na virusi kwenye mihogo na jinsi ya kuizuia. Mara nyingi wakulima huwa hawajui ugonjwa wa batobato unaosababishwa na virusi hata ukiwa katika mashamba yao. Fimin amekuza mihogo kwa zaidi ya miaka 40 katika eneo la kati la Benin. Huwa anaona dalili za ugonjwa bila kujua kwamba ni ugonjwa.
Nimekuwa mkulima kwa muda mrefu, lakini sikujua kama madoadoa haya ni ugonjwa. Nimekuwa nikifikiria ni tatizo la ardhi mpaka juzi juzi nilipoambiwa ni ugonjwa.
Baranja Dohumpan ambaye ni mtaalam anajua ugonjwa huu vizuri na anatufafanulia.
La maladie de la mosaïque du manioc est donnée par un microbe.
Ugonjwa wa batobato hutokana na viini vidogo ambavyo huwezi kuona kwa macho. Viini hivyo husambazwa kwenye mmea na nzi mweupe ambaye huishi upande wa chini wa majani na kutaga mayai. Ukiangalia kwa karibu, utaona kwamba kuna mayai meupe. Kiini kilicho kwenye virusi vya ugonjwa wa batobato ndicho hufanya majani kupoteza rangi ya kijani kibichi. Majani huhitaji rangi ya kijani kibichi ili kuzaa mihogo. Mmea unapopoteza rangi ya kijani, utazaa mihogo midogo midogo.
Mal et donne de petits maniocs.
Inzi mweupe anapofyonza majimaji kutoka mmea ulioathiriwa, atasambaza viini hivyo kwenye mimea isiyoambukizwa. Kwa sababu inzi huyu hula na kuishi upande wa chini wa jani, huwa hatumuoni sana. Tukimruhusu kuendelea kukua, tutakuwa na mimea mingi iliyoathirika. Inzi mweupe haruki haraka sana, lakini upepo unapovuma humbeba kutoka sehemu moja hadi nyingine. Kwa hivyo anaweza kwenda mbali na kusambaza virusi kwenye mashamba yetu. Ugonjwa pia huja shambani mwetu kutoka kwenye mbegu zilizoathiriwa. Kwa hivyo, ukipanda mimea kutokana na mbegu zilizoathiriwa, mimea mipya pia itakuwa na ugonjwa kwa sababu viini hivyo vinaweza kuishi kwa muda mrefu. Ili kupata mbegu zenye afya, ni sharti tufanye kazi na watu waliothibitishwa kuzalisha mbegu bora kama vile Cecile wa kati ya Benin.
Hapo awali nilikuwa nikipanda mbegu za kienyeji. Baada ya mafunzo kuhusu jinsi ya kukuza mbegu bora, nilienda Asante ambako nilinunua mbegu zilizoidhinishwa. Sasa ninakuza aina nyingi za Ben na watu huja kwangu kununua mbegu. Ben haipati magonjwa kama mbegu za kienyeji na ina mavuno mengi. Mmea wake una majani mengi, kwa hivyo hatulazimiki kupalilia sana.
Tumia mbegu za mihogo kutoka mashamba ambayo hayana magonjwa. Ili kuwa na uhakika, nunua mbegu kutoka kwa watu wanaokuza mbegu zilizoidhinishwa au kutoka kituo cha utafiti. Kwa sababu mbegu zilizoidhinishwa hazipatikani kwa urahisi kwa wingi, unaweza kujifunza jinsi ya kuzikuza. Kuna vituo na miradi mingi ya utafiti zinazoweza kukusaidia. Ukiwa huzijui, muulize afisa wa kilimo aliye karibu nawe. Ugonjwa wa batobato hauna tiba, lakini unaweza kuepukika. Kiini cha ugonjwa wa batobato unaosababishwa na virusi hakishambulii aina zote za mihogo. Kwa hivyo, tumia aina zinazostahimili kama anavyoeleza mkulima mwingine wa Benin.
Fɛnnyɛtín alɔkpa alɔkpa e mǐ nɔ tun lɛ́ɛ é sukpɔ́. È ka e mǐ ɖo tuntun ɔ́ ɖě lɛ́ɛ ɔ́
Tunakuza aina nyingi za mihogo, lakini nyingi huvamiwa na magonjwa. Tulisikia kuhusu mtu anayeuza mbegu zinazostahimili magonjwa na tukazinunua. Kwa kweli ni tofauti. Majani ya mihogo hiyo ni mengi na hufunika udongo vizuri na inazaa mihogo mikubwa. Tunaitumia kusaga unga tunaouza. Pia tunauza mbegu.
Bɔ ama tɔn nɔ ja bó nɔ ya yi kpe ɔ́ jí, bɔ éyá mǐ ka nɔ lɛ́ gɛn galí tɔn ganjí bó nɔ lɛ́ sa. Bɔ éyá fɛnnyɛ́ kpo ɔ́ ɖésú ɔ́, mǐ nɔ lɛ́ vɔ́ sa nú mɛ lɛ́ɛ mɔ̌.
Wazalishaji wengi huchukulia aina zote za mihogo kuwa sawa kwa sababu hawawezi kuzitofautisha. Ikiwa hujui aina za mihogo, muulize afisa wa kilimo aliye karibu nawe.
Aina hii inaitwa Ben. Unaweza kuijua kivipi? Vijiti vya majani ya Ben ni vyekundu na shina lake lenyewe si nyeupe, ni nyekundu kidogo. Hii inaitwa Ben. Haiambukizwi magonjwa kama aina za kienyeji na inakuwa vizuri kushinda aina za kawaida.
Mbali na kutumia mbegu zenye afya au zinazostahimili magonjwa, ni kipi kingine tunaweza kufanya? Kwa sababu ugonjwa wa batobato unaosababishwa na virusi husambazwa kutoka kwenye mimea iliyoathirika na inzi weupe, chukua hatua hizi. Fanya kilimo cha mzunguko, yaani baada ya kukuza mihogo, panda mmea mwingine kama mahindi, njugu au mtama ili kuwazuia inzi weupe wasije, kwa sababu hawaishi katika mimea hii. Ng'oa na kuchoma mimea yote iliyoathiriwa shambani. Hatua hiyo inaweza kuua viini. Kwa kufanya hivyo, inzi weupe hawawezi kusambazia mimea ugonjwa. Pia usikuze aina mbalimbali katika shamba moja, kwa sababu si aina zote zinazoathiriwa na ugonjwa huo. Kwa hivyo, hata kama umetumia mbegu zenye afya, ni sharti uwe makini ili inzi weupe wasije katika shamba lako wakati wowote na kuipa mihogo yako ugonjwa. Tumejifunza nini kwenye video hii? Ugonjwa wa batobato unaosababishwa na virusi ni maradhi hatari inayosababisha mihogo kuwa na mazao duni. Unaweza kuijua kwa Kwa kuona majani ya mihogo ikiwa na madoadoa ya rangi ya kijani hafifu hadi manjano. Ugonjwa huo husambazwa kwenye mimea na inzi weupe. Ugonjwa huu hauwezi kudhibitiwa, lakini unaweza kuepukika. Ili kuzuia ugonjwa wa batobato unaosababishwa na virusi, ni sharti tutumie mbegu ambazo hazina ugonjwa huo. Muhimu zaidi, ni sharti tupande aina zinazostahimili ugonjwa huo. Tukizingatia mikakati hii bora, tunaweza kuepuka ugonjwa wa batobato unaosababishwa na virusi. Mimea yetu itakuwa na mihogo mingi na tutapata manufaa zaidi.